Kina mama Kijacho.
Salamu alaykum jamani. Bwana asifiwe. Poleni na hongereni. Mimi kwa jina naitwa Boniface Jacob, Mstahiki Meya Manispaa ya Ubungo. Kituo cha afya cha Kimara kiko chini yangu na kisimamia kwa muda huu kwa niaba ya wananchi wenzenu, kwa uwakilishi wetu. Itoshe tu kuwaambia tumekuja kwanza kuangalia moja ya huduma tunazozitoa. Kama huduma mbaya, maana yake nimeshindwa kusimamia vizuri. Kama huduma nzuri, maana yake tunasimamia watu wetu vizuri. Huduma nzuri, mbaya? Nzuri. Nzuri sana au kidogo? Sana eh? Haya, kuna changamoto yoyote? Hamna, mambo ni nzuri. Mama anasema ndio. Nini? Haya, mmoja anasema hatuna gari ya kubebea wagonjwa. Dada, leba hodi ongezwe na vitanda. Dada, chanjo chache sana. Unajua chanjo ziongezwe, si ndio eh? Eh? Tetanus imekuwa chache. DMO yuko wapi? DMO njoo bwana, wana hapa wewe ndio wa kujibu. Moja, gari ya wagonjwa hakuna kabisa. Gari ya wagonjwa hakuna kabisa. Lakini la pili, leba ward pale vitanda viko vingapi? Vitatu, viongezeke. Tatu, chanjo ya tetanus hakuna. Sasa mahela yote tunamgaia DMO hapa, mganga mkuu wa halmashauri. Na mnamuona naye ni kijana. Naye maana yake anajua matatizo hayo. Hebu tuambie, manispaa imejipanga vipi juu ya jambo hilo? Ah, mwingine na lingine. Nini?
Mwajengee theater ili wakishindwa hapa kujifungua, si tunawapeleka Sinza au Mwananyamala, wanatoka hapa hapa, hawataki.
Tukujengee theater. Kwa sasa wajifungulia hapa hapa operation. Haya. Moja ya kujibu.
Habarini za asubuhi kina mama. Poleni kwa kusubiri sana. Mimi naitwa Dr. Mariam Maliwa, kaimu mganga mkuu wa Ubungo. Sawa eh? Vilio vyenu vyote tumeshavisikia. Kwa upande wa ambulance, napenda kuhakikishia kwamba kuna mradi ambao tayari tumeupata, mradi wa Benki Kuu, na mradi huo utakuwa unatoa huduma za dharura na wataleta ambulance kwa ajili ya kituo. Sawa kina mama eh? Haya, kwa upande wa labor ward pamoja na theater, kwa mwaka huu wa fedha, kwa mwaka ujao wa fedha tumepitisha kiasi cha shilingi milioni 200 kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mstahiki Meya ili tuweze kuwajengea ghorofa. Kwa upande ule wa kule nyuma, ghorofa hilo litakuwa na huduma ya mama na mtoto, litakuwa na huduma za maabara, litakuwa na huduma ya theater, litakuwa na wodi kwa ajili ya mama waliojifungua kwa operation, na litakuwa na wodi kwa ajili ya kulaza wagonjwa wa ndani pamoja na upasuaji. Sawa kina mama? Kwa hiyo hilo tunalitatua, tunalifanyia kazi. Kwa hiyo tunategemea mabadiliko kuanzia mwaka ujao wa fedha, kwa maana kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea. Kwa upande wa chanjo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni kweli tulikuwa tuna changamoto za chanjo za tetanus, lakini tumeletewa chanjo kwa sasa hivi ndio tunafanya usambazaji kwenye vituo. Kwa hiyo natumai hiyo changamoto itaisha taratibu, kwa sababu ndio tunasambaza chanjo kwenye vituo vyetu vya Ubungo. Kwa hiyo kina mama, huduma zote tunazifanyia kazi, changamoto zote tunazifanyia kazi ili muweze kupata huduma ambazo mnatakiwa kuzipata. Sawa kina mama?
Anajibu vizuri eh? Basi na mimi niwaahidi ndani ya muda mfupi tutazingatia hayo. Sisi ndio wasimamizi wa vitu tunavyosema, na ni kwamba kwa mwaka huu wa fedha manispaa ya Ubungo kwa masuala ya afya tu, hospitali zetu na vituo vya afya, maana yake Mbezi, Kimara na Sinza Palestina. Kwanza tumeanzisha huduma nzuri kabisa, sasa hivi wazee wetu tunawatibia bure. Kwa hiyo wazee watapewa kadi, watakuwa wanatibiwa bure. Vile vile sasa hivi kuna tiba kwa kadi itakuja ya Tika, ambapo mtu akiwa na kadi anatibiwa mwaka mzima kwa shilingi 40,000 tu. Lakini kubwa la tatu, kujengwa miundombinu. Maana yake tunaongelea majengo, tunaongelea kuleta vifaa tiba, navyo jumla yake yote itakuwa ni shilingi bilioni 5.7. Maana yake tunatarajia kutumia milioni 5,700 kwa ajili ya uboreshaji wa huduma yetu ya afya peke yake kwa ajili ya manispaa yetu mpya ya Ubungo. Kwa hiyo tumeanza kule Sinza Palestina, nao wana mahitaji yao. Ile ndio hospitali yetu ya wilaya, na nyinyi ndio mtakuwa kituo cha afya kikubwa kama kilivyokuwa Sinza Palestina, maana yake na nyinyi mtakuwa. Kwa hiyo sababu Sinza imekuwa, maana yake na vituo vya afya vinakuwa.
Na zile dispensary ndogo ndogo sasa hivi zinakuwa ni zahanati ambazo kwa kila mtu atakuwa, kwa sababu tumeshakuwa wilaya inajitegemea. Sawa sawa eh? Kwa hiyo mimi niwatakieni kila la heri. Leo vile vile siku ya mwanamke duniani tumeitumia kupita kujulia hali ya huduma ya mama na mtoto katika vituo vyetu vya afya, zahanati zetu na hospitali yetu ya Sinza Palestina. Pamoja na hayo, manispaa ya Ubungo imeongozana na wakina mama na madiwani viti maalum ambao leo tumeona ni siku vile vile ya kuwapeni zawadi, kuwakumbuka kama manispaa ya Ubungo kupitia ofisi ya Mstahiki Meya. Tunawapeni zawadi hapo, patakuwa na vinywaji, pana sabuni, wenye watoto watapata pampers. Lakini hapa nimeambiwa nyinyi ndio watarajiwa, na ninaamini huduma inaenda vizuri, kila mtu atajifungua salama, na ninaamini kule tumepita waliojifungua wametuambia huduma ya kujifungua nzuri. Kwa maana yake tu na matarajio tutajifungulia hapa hapa tu, huduma yetu nzuri. Na nimeona pale kuna wengine wamesindikizwa na wakina baba. Kuna mtu kasindikizwa na wakina baba hapa? Mmoja tu peke yake. Hebu kila mtu aje, baba na mama waliokuja kliniki.
Baba na mama.
Libe, chukua koti langu ni wape. Njoni mbele huko ili tuhamasishe wengine waje. Mama ni huyu. Kwanza tuanze picha moja moja, alafu na mtakuja utapiga picha ya pamoja. Mama kaa kushoto kwa. Haya kwako. Kwako. Kwa na wengine tuambie wakina baba waje kliniki. Sawa, wewe tukaeka kule. Jamani, kila la heri. Nimekuja kutembelea vituo vyangu vya afya. Huduma zetu zikoje jamani? Nzuri. Mnazifurahia eh? Lakini kule wenzenu wametupani changamoto. Wametuambia tuongeze gari ya wagonjwa hamna. Wametuambia vile vile baadhi ya chanjo tuongeze, si ndio? Kwa tumezichukua na tutazifanyia kazi. Lakini vile vile leo tumekuja kutembea tu siku ya wanawake duniani, sawa eh? Sasa ukitaka kumjali mwanamke unamjali maana yake huduma ya mama na nini? Sasa leo manispaa ya Ubungo tumekuja tunatembea hivi kuangalia huduma ya mama na mtoto ndani ya wilaya yetu. Sawa sawa eh? Kwa hiyo itoshe kuambia tu pamoja na mambo mengine yote hayo tumeyaona na kuyachukua, lakini manispaa vile vile ilikuwa ina zawadi mbili tatu. Mjamzito. Haya basi, hii ni zawadi manispaa ya Ubungo mgaia eh. Haya. Soda, sabuni, maji. Tumekuja jamani wenye hospitali kujulia hali, lakini vile vile tuna zawadi kidogo hapa. Tunatarajia utajifungua vizuri tu. Tutachukua na hizi na kanga kidogo hii. Hapa pa kujifungulia. Haya.
Mwingine huyu hapa tumeshampa huyu.
Leteni basi sabuni
Huyu hapa mama huyu.
na sabuni.